Walipatikana wamejifungia ndani ya bweni moja la shule hii ya msingi ya Happy Land mtaani Buruburu. Wanafunzi 98 pamoja na mwalimu wao wakipokea mafunzo ya ziada yaliyopigwa marufuku na waziri wa elimu Fred Matiang'i. Hilo likiwa kosa lao la kwanza baada ya katibu mkuu katika wizara ya elimu Belio Kipsang kuizuru shule hiyo ghafla bin vu.
17 of them were boarding. You can imagine the extent to which they are even going to bring children to be in boarding during holidays. That is going beyond, that is for sure not acceptable. That is illegal, that is confinement of children. In fact, that is the other thing.
Na pale walipotakikana kutoa waraka wao wa usajili, walijitia huku wakijitoa kule na kupatikana peupe kuikosa stakabadhi hiyo, likiwa kosa lao la pili na kuilazimu wizara ya elimu kuchukua hatua.
I can tell you there are consequences, including some of these people being deregistered by TSC. We are going to work very closely with TSC because these are not people we can entrust our children to.
Wazazi wa wanafunzi walitafuta kuja kuwachukua wanafunzi wao kutoka shuleni huku mwalimu mkuu akizuiwa na maafisa wa usalama. Vilevile, kufuatia mvua kubwa iliyonyesha sehemu nyingi, kando na kuleta rutuba, ilisababisha uharibifu mkubwa wa daraja moja katika eneo la Mwingi, kupelekea usafiri mbadala wa mtihani ili wanafunzi wa shule ya upili kupata mtihani wao. Helikopta maalum ilikodishwa ili wanafunzi hao wasikose mtihani huo, usafiri huo ukiwa umeleta shangwe kuu kwa wanafunzi.
VIA.
Huku hayo yakijiri katika eneo la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, watu saba wakiwemo mwalimu mkuu wa shule ya St Peters Sangalo na msimamizi wa mtihani wamefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya kuwaruhusu wanafunzi kuingia darasa na vifaa visivyoruhusiwa. Wakiwa mbele ya hakimu Stephen Mogoti, saba hao walikanusha madai hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 60,000 au mdhamini sawa 100,000 kwa kila mmoja wao. Kesi hiyo itatajwa tarehe 29 mwezi Novemba na kusikizwa tarehe 11 mwezi Januari mwakani. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.